Sasa sisi hatusubiri kuonja mauti, ile mauti ya kufa hivi. Sisi tunatakiwa tufe, tunakufa katika Kristo Yesu. Tunakufa kwa kumpokea Yesu Kristo, tunakufa kwa kubatizwa. Na ndio maana tunapoenda kubatizwa tunaenda kuzikwa na kufufuka. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo ni lazima uzikwe, ni lazima ufe. Nilitoa kwa mfano wa Wameru, na naomba leo niutoe tena. Wameru enzi zao huko Umeruni. Kwa mtu akifikisha miaka zaidi ya 100 sasa akuwa kikongwe, hawezi kwenda shambani, huko pale mnamtoa tu juani mnamweka. Sasa mnaweza mkawaita wazee wa mila, mkaambia wazee wa mila, jamani sisi huyu babu hafi. Kwa hiyo wanamchukua yule babu wanampeleka msituni. Watafanya mambo ya mila hapo, wanampeleka msituni kule, watakaa siku tatu, kwa sababu namba 3 ni namba ya dalili ya kwamba mtu ameshakufa, ya kwamba hana uwezo tena kufuka. Na ndio maana siku ya tatu Mariamu pamoja na wenzie walienda kaburini, wakiwa na mafuta ili wakampaka Yesu mafuta kuthibitisha kuwa amekufa. Hawakwenda ili kumwangalia Yesu aliyofuka. Kwa hiyo ni kuthibitisha kwamba yule ameshakufa, kwa hiyo tunamtakia uzima milele. Na maana Waislamu kuna kitu wanaita tatu, kuamsha matanga tatu, ya kwamba sasa hapa tunajua imeshaisha tena, hamna tumaini. Sasa Wameru wanampeleka huyo mtu msituni, msitu wenye simba, msitu wenye fisi. Wakienda siku ya tatu wakimwona hajafa, wanamleta. Wanatakiwa wafanye mila sasa zaidi tena, mila nyingine ya kwamba huyu mtu ameshinda kufa, wakati wake hujafika bado, tumwache tu. Lakini wakiona yule mtu amekufa, basi wanarudi huku, wanakuja kufanya ibada ya kushukuru mambo ya matambiko na nini, ya kwamba huyu mtu ameshakufa. Sasa mbaba mmoja alikuwa na miaka 113, hafi, haongei, lakini wanamnywesha tu kauji. Asubuhi wanamtoa wanamweka kwenye jua, jua likizama likiwa kali wanamweka kwenye kivuli, likianza kuzama wanamtoa tena wanamweka kwenye kitanda, wanamrudisha ndani. Kwa hiyo kila siku yuko mjukuu wa kumtoa, ameshakuwa mdogo hadi unambeba hivi kwenye mkono mtu mmoja, unampeleka unamrudisha. Huyu mbabu kikao kikakalika, na mwenyewe sasa ndugu anasema tumpeleke msituni ili huko sasa wao simba waje wamlalue wamle, ili sasa tuje kufanya tu mazishi kwa kutumia mifupa fupa iliyobaki, tufanye hapo mazishi ya kwamba huyu mtu ameshakufa. Sababu hawezi kumuua mwenyewe kwa mkono wao, haiwezekani ukamuua mtu kwa mkono wako. Huyu mbabu wa Kimeru wakambeba mzega mzega. Sasa yule babu sijui naye kwa na uwezo wa kuona japokuwa hawezi kuongea. We, hakuna mtu anaweza kwenda kuuliwa, kwenda kuzikwa akiwa hai, atapiga kelele. Yule babu wa Kimeru akasema, sijafa, mnanipeleka wapi? Kilikuwa kile kibabu akiongea karibu miaka 10 na, lakini alipoona mauti inakuja alipiga kelele. Hauwezi ukazikwa kama uko hai. Na ndio maana ili tukuzike kupitia ubatizo, unatakiwa kwanza umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini tunaenda kukubatiza, kukuzika. Haiwezekani kwa kubatiza kabla hujaamini. Aaminie na kubatizwa. Unapoamini Yesu kuwa ni Bwana, unamkabidhi maisha yako, unasema mimi ninakufa ili Yesu Kristo atokee, mimi ninapungua, yeye aongezeke, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Pale ni kufa. Alafu tunaenda kukuzika kupitia ubatizo, alafu tunafufuka pamoja na Yesu. Ngoja nikwambie, Musa, Biblia inasema ya kuwa wale watu wana wa Israeli walibatizwa wote kupitia ile bahari ya Shamu na wingu, wote walibatizwa ili wawe wa Musa. Kwa hiyo ubatizo unakutoa kutoka eneo moja unakuwa eneo lingine, lakini huwezi kuzikwa usipokufa. Kwa hiyo hawakupenda maisha yao hata kufa. Mimi walijidhabihu. Warumi 12:1, itoeni miili yenu iwe dhabihu nini? Takatifu. Dhabihu, kufa. Hiyo ndio ibada yenye maana. Utishe mwili wako katika msalaba, usulubishe kwa imani,